Mama, shikamoo.
Maraba, maraba.
Nzuri, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Sijui nani ambaye amehusika kwa kupendezesha.
Kiukweli nimependezeshwa na dada mmoja anaitwa Betha.
Naam.
Yeah, yeye ndo amenishonea nguo hii na tena in a short notice, ndani ya siku moja akaa ameweza kushona hii.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Natamani kukufahamu jina lako kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kukusikiliza kule ndani, basi hapa waweze kufahamu.
Mimi kwa jina naitwa Janeth Shango, ni mwanamke mpambanaji, lakini ni meneja wa NMB kanda ya kati.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Imekuwa nafasi nzuri leo kushiriki kwenye jukwaa hili la Mwanamke Mwamba 2024. Kwako wewe unajisikiaje?
Mimi ninajisikia furaha na najisikia faraja kabisa kwa sababu kwanza hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki nikiwa hapa mkoani Dodoma. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, nimeona wakina mama wanavyopambana, nimeona wakina mama mwamba, na kwa kweli nimefurahishwa na CFM Radio kwa kuwa na ubunifu wa namna hii ya kuweza kuwakutanisha kina mama wa aina tofauti tofauti katika sehemu moja na tukashirikiana katika kupeana taarifa mbalimbali, lakini kikubwa kutiana moyo kwamba tunaweza na tukiwekeza kwa mwanamke tunaweza tukaongeza ufanisi mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya taifa na kwa jamii kwa ujumla.
Sawa. Kwenye fursa ambazo mmekuja nazo kidogo unaweza ukatupitisha ili tuweze kufahamu.
Yes, leo hapa tulikuwa tunaonyesha ni fursa gani wanawake wanaweza wakazipata kutoka katika benki yetu ya NMB. Kwa hiyo katika uchache ambao tumeweza kuongelea, nimeongelea fursa mbalimbali ambazo benki ya NMB imezitenga kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo katika hizo fursa mojawapo ni kwamba benki ya NMB imempambanua mwanamke kwa kuhakikisha kwamba anafanya kile kitu ambacho anataka kukifanya. Mfano, kuna Jasiri Bond ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wawekezaji wote wanapata fursa, lakini yoyote yule ambaye anafanya biashara au anafanya shughuli yoyote ile ambayo inamlenga mwanamke, basi pia anapata fursa kwetu. Lakini mbali zaidi ya hiyo, katika hiyo Mwanamke Jasiri nimeelezea fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye masuala ya mikopo. Kwa mfano, mikopo ya wakandarasi, mikopo ya wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati. Lakini pia nimeeleza mikopo ya nyumba. Kuna wafanyabiashara au kuna wanawake hawajui kama benki zinatoa fursa za mikopo ya nyumba. Lakini vile vile tumewaelezea fursa zilizopo katika mikopo midogo midogo kama Mshiko Fasta. Na fursa nyingine ambayo nimeelezea, ukiachana na fursa nyingine zilizoko kwenye masuala ya mikopo, lakini nimeelezea fursa za uwekezaji. Yaani kuna watu ambao wakina mama wana pesa lakini hawajui wakaziwekeze namna gani. Kwa wengine wanaishia kufanya biashara ambazo wanapoteza mitaji yao. Kwa hiyo nimeelezea kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Tuna akaunti yetu ya Wekeza ambao wale wenye pesa au yule ambaye anataka kuweka hela kidogo kidogo akakuza kipato chake kwa muda mrefu. Lakini pia nimewaeleza kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kuhusiana na utoaji wa huduma. Mfano, unaweza ukawa wakala wa NMB. Kuna mtu hajui kwamba anaweza akafanya biashara na akapata pesa nyingi sana kwa kupitia NMB wakala. Kwa hiyo ni fursa ambayo akina mama waikimbilie na waje wafanye uwakala wa benki ya NMB. Mbali ya hiyo pia nimewaelezea kuhusiana na fursa zilizopo kwenye masuala ya ukusanyaji wa pesa, especially wale ambao hususan kwa wale ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo kuna kina mama wanafanya biashara lakini bado wanakusanya pesa zao mkononi. Kwa hiyo vile vile nimewapa fursa ambazo hawa ni kwa hususan wale wakina mama wanaofanya biashara lakini wanapokea pesa zile ambazo labda wameuza kitu anapokea kwa keshi mkononi. Na wakati mwingine wanahangaika mara chenchi hawana, mara nini, na wakati mwingine wanaweka pesa wanaibiwa. Kwa hiyo tumekuja na fursa ya QR code ambayo ni mashine maalum na namba maalum ambayo mteja akija dukani kwake atalipia. Kwa hiyo na hela inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake. Lakini mbali ya hiyo, nimewapa fursa ya uwekaji wa akiba.
Wapo wakina mama ambao bado wanaweka pesa kwenye vibubu vya mfukoni, wengine wanakaa nazo, hawajui wakaweke akiba zao wapi. Kwa hiyo sisi tumewapa fursa kina mama ya akaunti ambazo zinaweka akiba, lakini kikubwa hasa tumewapa fursa ya akaunti ya vikundi. Tunajua kina mama wengi wana vikundi tofauti tofauti na vikundi vyao havina akaunti benki. Kwa hiyo tumewapa fursa hiyo, wajue kwamba benki ya NMB ina vikundi, wanaweza kafungua akaunti za vikundi na vikundi vyao vikakata bima. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo tunaomba kina mama wote waweze kuikimbilia na sisi tuko tayari kuwahudumia.
Mimi nikushukuru sana kwa yote ambayo umeweza kueleza na nikutakie mafanikio mema. Nafikiri watakuja kama jinsi ambavyo umewaahidi, wakija watapata huduma vizuri.
Ni kweli kabisa, nashukuru sana kwa kutualika na kwa kutufanya sisi kuwa wadhamini wakuu. Tuko tayari kuwahudumia, tunawakaribisha sana kwenye matawi yetu yote yaliyopo katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na mkoa wa Morogoro, lakini pia matawi mengine yote yaliyoko nchi nzima. Asante sana.
Nashukuru sana.